Kuna maswali?
Cluster program, tukazungumza mambo ya usalama ambao tunahisi kama unaletwa na changamoto tofauti tofauti, zingine za kihistoria, zingine zinachipuka sasa, ikiwemo pia cheche za kisiasa ambazo tumeona kwamba zinachangia. Tumezungumza mengi, yani kuanzia saa 5 mpaka saa hii saa 11. Tena tumezungumza kwa njia ya kirafiki, kwa njia ya uhuru, kila mtu akasema yale ambayo yako nayo, na tumekubaliana kwamba sisi kama viongozi tutashikana na kwanza tuambie wananchi wetu waishi kwa amani, na pia security team pia iweze kufanya kazi yake, na sisi wananchi tusiwe na mihemko ya kuanza kuleta matatizo mengi. Na tukaonyana pia sisi kama wanasiasa ya kwamba tusiwe watu wa kuchangia matatizo, bali tuwe tunachangia suluhu kwa matatizo. Na tukapanga ya kwamba mkutano huu si wa mwisho. Tutakuwa na mkutano Jumamosi, tutakuwa na mkutano mwingine Jumapili, tutakuwa na mkutano mwingine Jumatatu. Yaani hatutaki kulala. Kuanzia Jumamosi itakuwa ni mikutano tofauti tofauti ya kuelezana mpaka Jumatatu. Na tumekubaliana kila kitu vile tutafanya, lakini cha msingi tumesema hatutaki hali zingine zichipuke ambazo zitaharibu hali za usalama. Kuhusu mambo ya watu kuhamia sehemu ambazo ni salama kutoka kwa mafuriko, tukasema na tukakubaliana kwamba tutakuwa na mipangilio na mikakati ya kuifanya orderly, na pia kuelezana vile itakavyotekelezwa. Hiyo mikakati yote tumesema.
And I want to say this meeting was arranged by all of us. Last week we were in Nairobi, all these leadership who are here, myself, the governor, and the members of parliament. And one of the agendas why we were in Nairobi last week was with the purpose of addressing issues that are touching on us between Tana River and Kitui on matters on boundary issues, and even partly some Garissa areas. That was last week. But out of that meeting last week in Nairobi, we agreed as the leadership from Tana River that we'll meet today in the boardroom that you've seen us having that meeting from 11 up to now. And the most important thing, the agenda was about security in Tana River. And we've agreed in principle. The leaders whom you have seen here, we've agreed so many things, touching on how our people, kule mashinani, how our people are going to live. We've agreed that people must live and have peace amongst each other. If you are a Pokomo, if you are an Orma, if you are Wardei, any other person living in Tana River has a right to live peacefully, peacefully with their neighbors. That is what we've agreed today. The leadership who are here, the members of parliament, the speaker, His Excellency the governor, we've all agreed in unison and the county security team that we have a responsibility as leaders to tell our people in the ground to maintain peace. We've been also tasked as the county security team to ensure those amongst us whose agenda is to bring disharmony among the populace, the communities, are put into record, meaning that any other person who is inciting wananchi, the police, the CID has been given the mandate, which is our core function, to ensure that people don't incite one another.
Kwamba watu wetu wadumishe amani, na sisi pia tumetuma pole zetu kwa wale wamepoteza maisha yao kwa hii njia ambaye haieleweki. Tumesema pole sana kama waongozi. Tunasema maisha ikipotea wajua hairudi. Tunasema family wakuwe na subra, Kiwango sisi pia waongozi tutaweza kusaidiana na family kuhakikisha wao pia wamefarijika. Pia tumekubaliana kama waongozi, unajua kuna ile orderly settlement. Tulisema kwamba county commissioner ako na assistant chief kule chini mpaka huku juu yeye yako. Tulisema kwamba wakati wa watu ambayo kwamba ni flood victims watakuwa resettled, ijulikane na kutoka kule village elder, assistant chief mpaka huko kwa county commissioner. Ile ni jambo tumeongea, lakini meanwhile tulisema wazee waitwe kwa kila jamii, tukae pamoja, tukubaliane way forward, kwa sababu wale wameathirika na floods pia ni wana Tana River. Inatakikana pia wakae kwa njia ya heshima, lakini kwa njia ya mpangilio, sio hapana kila mtu anachukua panga, anachukua shoka, anakimbia barabarani. Hiyo ndio kitu tumekataa. So sisi tunasema watu wetu, sisi uongozi tumeshikana, tumesema amani, amani, amani.
Meja Godhana ya kwamba tumekuwa na mkutano mzuri na tumeelewana mambo mengi kabisa. Sisi kama viongozi tumelaumiana sisi kwa sisi na tukaelewana baadaye, na kwa ufupi tumesema mkutano ambayo tutakuwa nao Jumapili na Jumatatu pia tuweze kuendelea kuleta watu pamoja. Mimi kama mbunge wa Bura nataka kuchukua fursa hii kuwatakia familia, kuwapatia rambirambi zangu familia wote ambao wameweza kupoteza wapendo wao, na pia Mungu awafariji. Na sisi kama viongozi tumeongea na tumezidi kuongea na viongozi na wazee katika kila jamii ili watu uwiano na kuishi kwa usalama na kama mandugu, because hakuna mtu ambaye ametuma application azaliwe ama aishi Tana River. Sote ni watu hapa na lazima tutafute namna ya kuishi pamoja. Kwa hayo tunawaambia tumechukua usalama, watu waishi kwa usalama.
Siku nzuri sana kwa sababu for the first time sisi leaders wa Tana River tumekaa pamoja, tumekosana pale ndani na tukaelewana, na ile kitu tumesema muhimu ni amani, kwa sababu sote hapa hatuna kaunti ingine, kaunti yetu ni hii moja, na tukipoteza watu ni watu wa Tana River wanapotea. Kwa hivyo tumejadiliana mengi sana, na wanaumia zaidi kwanza kama mimi women rep ni wamama na watoto, na hatutaki wamama wetu na watoto waumie. So tumesema tutakuwa na hii mkutano mara kwa mara kuhakikisha yale ambayo yametokea hayatatokea tena, na pia tukitoka hapa wazee wetu pia tutakuwa tunawajulisha. Kwa hivyo hii mkutano ya Saturday, Sunday na Monday ni mkutano ambao itakuwa inajumulisha kila mtu. Lengine ni kusema wale wote ambao katika hii changamoto ambayo imetokea wamepoteza familia, jamaa na marafiki, kama kiongozi ningependa kuwapatia rambirambi yangu na ni kusema tafadhalini tukae kwa amani, na najua amani itakuwa kwa sababu tunapendana zaidi. Tukae pia kwa ile utu ambao tumekuwa nao kama wana Tana River.
Vile mnavyojua, sisi katika mkutano huu tulikubaliana kwamba Tana River haijakuwa sawa yani kuhusu mambo ya usalama, kwa sababu kinachochangia zaidi ni mambo ya ardhi. Mambo ya ardhi ndio imefanya sisi Tana River tuko pale tulipo sahihi. Kwa hivyo tumekubaliana viongozi wetu wote kwamba tutakaa chini, huu ndio mkutano wa kwanza, halafu tuna huo mkutano ambao kwa tunautarajia Jumapili, tukae na wazee wale ambao kwa ni viongozi wa jamii, tukae chini tupate njia ambayo kwa tunaweza kufuata kuondoa hii shida ambayo kwa tuko nayo katika Tana River. Na sisi hatutaki kurudi tena kama Tana River ile miaka ya nyuma ambao kwa watu wameuana, especially sehemu za Garsen. Huku kwetu tunataka watu wakae Tana River nzima kwa amani. Kwa hivyo hiyo ndio njia ambayo kwa tutaifuata mpaka tufike mwisho siku hiyo ambayo kwa tutakubaliana jamii zote ili watu wa Tana River wakae kwa amani.
County Commissioner kwa kuconvene hii mkutano wa leo, na yale yamesemwa na viongozi wengine ndio tuliyajadili hapa. Yale tunasisitiza zaidi ni uwajibikaji kwa kila mtu. Viongozi tuwajibike, na tumehamasishana hapa, zile semi tunatoa kule nje ni ya kujenga, sio ya kubomoa. Wananchi pia Waishi pamoja vile walivyokuwa wakiishi pamoja, tukuwe na amani vile ambavyo tumeagree kwamba on Sunday tuko na mkutano tena ya wazee, mungoje matokeo ya ile mkutano. Kwa saa hii wale wako pale ambao mahali wako watulie kwa amani, wale majirani wako pale wawe wanashirikiana, wasaidiane. Wale waliopoteza wapenda wao, vile viongozi wengine wamesema, tunawapa pole. Kuenda mbele, mtakuwa mnaona viongozi wakiwa wanajumuika na kuwapea mwelekeo zaidi.